Naye balozi wa Marekani nchini Meg Whitman ameitaka serikali kuu na zile za kaunti kuwekeza katika miradi inayolenga kutoa ajira kwa vijana. Akizungumza huko Mombasa katika hafla ya uzinduzi wa kiwanda cha nguo, amesema ukosefu wa kazi umechangia katika ongezeko la uhalifu, kudorora kwa usalama na uchumi kufifia pia. Gavana wa Mombasa aliyehudhuria hafla hiyo amesema kuwepo kwa bandari kunatoa fursa kwa wawekezaji kujenga kampuni ili kurahisisha usafirishaji wa shehena zao. Francis Mtalaki na arifu zaidi.
Ni katika hafla ya uzinduzi wa kiwanda cha nguo cha Simba kilichodhaminiwa na shirika la USAID, ambapo balozi wa Marekani nchini Meg Whitman ameitaka serikali na zile za kaunti kuwekeza katika viwanda ili kuzalisha nafasi zaidi za kazi. Anasema hatua hiyo itatatua changamoto za usalama, vijana kujihusisha na mihadarati kwa kujipatia ajira na mtaji wa kujikimu. Walionufaika katika kiwanda hiki sasa wakipata fursa ya kubadilisha maisha yao.
And I look forward to coming back in several years, seeing how much bigger the employment has become, how much more market share you have of apparel exports to the United States, and the impact that this facility will provide to the local community.
Opportunities that Kenya has is to be able to employ its young people. This is a classic example. It is not an issue of what could be done. It is an issue of what has been done. And the next question is how we can be able to improve on something that is already working.
Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kwa upande wake alisema kuwepo kwa bandari kunatoa nafasi mwafaka kwa wawekezaji zaidi kuwekeza ili kusafirisha bidhaa na shehena kwa urahisi, kando na kuchangia kwa pato la taifa na kukua kwa uchumi.
Mombasa is a destination of choice for majority of those in the apparel industry. Geographical location in comparison to other parts of the world. Equally as well, the fact that we have a very, very effective port makes it very, very efficient for any factory to be able to be opened in Mombasa.
Serikali pia imeombwa kuweka mazingira bora ya kuvutia uwekezaji na wawekezaji nchini. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.